Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu wapendwa katika Kristo, na ni matumaini yangu tukiwa wote ni wazima. Neema ya Kristo inazidi kuwa nayo. Nazidi kumshukuru Mungu kwa neema yake. Basi mimi sitakwenda kuwa msemaji sana. Somo la leo ni kuhusu, au somo la leo ni imani bila matendo. Imani bila matendo imekufa. Ndio somo la leo, imani bila matendo imekufa. Yakobo 2:14. Yakobo 2, ndio Yakobo 2:14 nasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mimi hapa siwezi kusema kwamba namwamini Yesu eti ndio kweli. Mimi hapa siwezi kusema kwamba eti namjua Mungu lakini matendo yangu hayaoneshi kuwa namjua Mungu. Mimi siwezi kusema kwamba eti mimi ni Mkristo lakini matendo yangu hayaoneshi kama niko Mkristo. Leo hii nitakwenda kugusia mambo kadha wa kadha ya watu wajitoa Kristo wanaoyafanya, na hiyo ni dhambi. Yaani matendo wanayofanya huku akisema kwamba eo ni wa Kristo. Siwezi kusema kwamba namjua Mungu au siwezi kusema kwamba nimeokoka namjua Mungu huku nakunywa pombe. Siwezi kusema kwamba mimi naokoka namjua Mungu huku navuta sigara. Siwezi kusema kwamba naokoka namjua Mungu huku napiga debe. Mkristo ni mtu tofauti sana na mpagani. Mkristo ni mtu tofauti sana na mpagani. Naomba kwanza kwa upande wa wasichana, naomba kwanza wachukue kwanza mfano kwa wanawake wa Kiislamu jinsi wanavyovaa. Wanavaa kujiheshimu. Hakuna siku utaweza ukaona hata hii eneo ya mkono yao hii. Hakuna siku. Na ukiona labda hiyo imani yake iko tofauti. Lakini kwa wale mimi wale naoona mimi, hakuna siku utaona hata mkono yao hata huku, yani huku hivi, kwa sababu nguo zao huwa ni ndefu mpaka huku hivi. Nguo zao huwa ni ndefu, kwa maana hawezi ukaona hata baba yao ndani hawezi tukaona. Lakini Wakristo walokole wa siku hizi imebaki ni ile jina tu ya Ukristo, imebaki ni kusema sema. Wanamheshimu Mungu kwa midomo yao, lakini matendo yao habari nyingine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunamheshimu Mungu sawa kwa midomo yetu, lakini tukiangalia matendo yetu machafu kupita hata kiasi. Iweje wewe ni Mkristo huko unakunywa pombe, alafu unataka kusema eti kwenye madhabahu huje utangaze neno lake Bwana? Mkristo lakini unafanya mambo machafu. Yaani mambo tunafanya kwa siri ni aibu hata kusema mbele za watu. Ni aibu hata kusema mbele za watu. Hatuwezi kusema kwamba tunamwamini Mungu lakini kwa matendo yetu ni machafu. Mimi hapa siwezi kusema kwamba tunaamini Mungu na huko Mungu simuombi, sisomi neno lake, sifanyi hata kitu. Yaani neno tu kanisani kurudi, hiyo sio kuamini. Hiyo sio kuamini. Hiyo ni kwenda tu kwa sababu niende tu Mungu Mungu, lakini kama kweli unamjua Mungu utakuwa mtofauti. Kwa maana pale mtu unapokubali kumshukuru, pale mtu unapokubali kubadilika kwa sababu ya Yesu kabisa utabadilika. Kwanza mavazi yako, kusema kwako, nataka mnisikie. Kwanza mavazi yako, hata kusema kwako utabadilika, kwa sababu mtu katika dunia, yaani utakuwa unaachia yoyote ile itakao kuja, utaachia, haujali kama atakuwa nao. Lakini ukiokoka katika ile kweli utabadilika, na kama haukubadilika we hauokoki. Maana yake hivi, upande wake, kama bado ungaliki unavaa mavazi ya kubana mwili yako, hauokoki, bado haujachukua hatua ya kuokoka. Na kama unasema kwamba tunaokoka, unajidanganya. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba mnifuate vizuri. Naomba mnifuate vizuri. Hauwezi ukasema kwamba unamjua Mungu na Mavazi inaonyesha mwili yako. Wanawake ndio unapaswa mujistiri kwanza, sio tu kujistiri kwa sababu eti kumwogopa Mungu, hapana. Kwanza kujistiri kwanza kwa kujiheshimu ninyi wenyewe. Hakuna mtu, hakuna mzazi wa mtoto yote atakayependa mtoto wake awe anasema sema huko, ule mtoto hajui kuvala, ule mtoto hajui kufunga kwa nyumba. Lawama litaenda kwako, lawama litaenda kwa wazazi eti ule mzazi hajui kutunza mtoto. Ndio madhara sasa unayotenda huko yaenda mpaka kwa wazazi. Mzazi mwenyewe hajui kabisa. Kwanza mzazi wako mwenyewe anamheshimu Mungu, anamwogopa Mungu, anafaa kujiheshimu. Lakini wewe kwa sababu marafiki yako wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema kwamba mimi namjua Mungu, lakini marafiki zangu huku ni waovu. Marafiki zangu kule hakuna siku ndio sema tu kwamba ndugu zangu, tuangalie kwanza kuhusu kwanza ufalme kwanza mbinguni. Lakini ewe kiasi mambo machafu, wewe naye hey. Yesu alipokuwa tena pale akamwambia kuna Petro, mnifuate nami nitafanya kwa wavuvi wa watu. Kumbe kwa wavuvi wa samaki. Yaani atawafanya wavue watu kwa Kristo. Leo hii sasa tumefuata Yesu, kazi yetu walio duniani wafuate Kristo. Lakini sasa tuliokataa Kristo wanatuua sisi katika dunia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana ndugu yangu. Imani bila matendo imekufa. Mimi hapa siwezi kusema kwamba naamini Mungu kwa Bwana Mwokozi wangu, lakini matendo yangu ni maovu, matendo yangu ni maovu. Nilipokuwa katika dunia kisa kusema nilibadilika, lakini matokeo kama bado yabadilika. Kama ni wewe mtu wa kidogo tu natukana, kidogo tu ni mimi ule ule, kidogo ni mimi ule tu, ripoti shuleni ule ule tu, bado haujabadilika, kwa sababu Mkristo ni mabadiliko, wokovu ni mabadiliko. Yaani ukiona kwamba bado ungaliki na tamani tamani kuvaa ile kwa mango vile, haujachukua hatua. Na wanaume nao pia, ukiona kwamba ungaliki ile kupiga piga debe, imani yako ni zero kabisa. Bwana asifiwe. Tusicheze na huduma ya Bwana. Huduma ya Bwana inatukaniwa kwa sababu yetu sisi wenyewe. Unasema pale kuimba kwaya, unasema pale kuimba kwaya, sawa. Ile nyimbo unayoimba ile ahubiri tu wale, bali unajuliana wewe jinsi nilivyosimama hapa kuhubiri. Mimi sio tu nyinyi mnaniona, bali mimi na haya maneno yamenirudia. Kwa sababu siwezi kuwa mtu wa kuhubiria wenzangu, siwezi kuwa kila siku kusoma kwenye mtandao au pastor kwanza kwa kila siku kusoma kwenye madhabahu halafu kuhubiria wengine, halafu sasa siku ya mwisho haja akataliwa. Eti haja akataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani bila matendo imekufa. Mimi nikisema tena mjua Mungu, mimi hujua hapa, nikisema tena mjua Mungu na bado dhambi ndio kila rafiki yangu, simjui Mungu. Simjui Mungu.
Just look for the mobile thousands of hotels.
Kitu cha kwanza kinachotenganisha Mungu na mwanadamu, dhambi. Na hapa sasa wale wajitoa Kristo wanavyoenenda ni haibu hata kusema mbele za watu. Yakobo katuambia kwamba hivi, naomba nifungue. Usione kwamba nasema sema leo tu kusifungue vitabu. Naona bali kasema kwamba tusipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda wa Mungu hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufuatane tu. Kama tulivyosema, ukinifuata taratibu utaelewa ninachopenda kusema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kusoma, naomba kwa nirudie kwa kitabu kwanza cha Yakobo. Naomba kwanza nirudie kwa kitabu kwanza cha Yakobo. Naomba nichunge 17. Nasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Ya nafsini mwake. Maanake imani bila matendo. Ukisema tunamjua Mungu na huko matendo hayaonyeshi kama unamjua Mungu. Unajidanganya mwenyewe. Jehanamu ndio kwako. Wewe ni Mkristo lakini mavazi yako ni yale ya hapa kubanabana mwili yako. Wewe sio Mkristo kabisa. Unavaa, unajiita Mkristo. Unavaa suruali, unajiita Mkristo. Mwanamke Unavaa suruali kweli? Tunaenda wapi kanisa la Bwana? Tuamke, sio muda wa kulala hii. Hii ni muda, ukicheza kidogo utaanguka, na ukianguka kurudia kwako utabidi uchukue ingine hatua tena kubwa, utabidi uchukue. Ukristo ni mabadiliko. Kisi ulivyosema kwamba mimi napenda Mungu, onesha sasa kupitia matendo yako. Onesha wewe ni Mkristo lakini haupendi kuacha uchawi. Wewe ni Mkristo lakini haupendi kuacha mambo ya kuzinizini. Wewe ni Mkristo lakini haupendi kuacha mambo ya kuzini wanawake. Wewe ni Mkristo lakini haupendi kuacha pombe. Wewe ni Mkristo, wiki hii unaenda wiki huko sawa kabisa, ile wengine tunasikia kwamba alienda huko, alienda huko, alienda huko, alienda huko. Hiyo ni imani inayokosa matendo. Imani sasa ile nasema imani kabisa inasaidia kukuwa na matendo. Unasema kwamba unamjua Mungu na unasema hapo hapo kwanza watu kwanza kuangalia, unasema hii sio ile mtu anavaa suruali huyu, mpaka watu kwanza washangaa, wasema kabisa ule ni mtumishi wa Bwana, kabisa ule ni mtumishi wa Bwana. Tunabaki ile tu majina tu, Ukristo, Ukristo, mimi naokoka napenda Mungu. Twende kwenye maombi, tunaweza makazi, tukitoka kwenye maombi boom, tunafika nyumbani, kazi kwanza inatupiwa kwanza mbali, alafu hiyo kazi inaingia katika huduma ya Bwana. Kazi kwanza inatupiwa mbali, hapo simu, hakuna kusoma neno, hakuna kufuata kitu, imani yako imekufa. Mkristo anayemjua Mungu anataka kuwa anaomba nyumbani, ibada njema uanze nyumbani, hawezi kuja kanisani usumbue saa yote yote unaomba, lakini kwa nyumbani hauombi. Hiyo unatudanganya tu, hiyo ni unatudanganya. Unapenda tuone kama tu unaokoka sana, lakini sisi sawa, sisi tunataka sawa, utudanganya sisi, lakini hautamdanganya Mungu. Yesu asifiwe. Namjua Mungu, namjua Mungu, nyumbani siombi. Namjua Mungu, sisomi neno. Namjua Mungu, namjua Mungu, sifanyi hivi, sifungi. Hapo nasema Mungu, uende kule usema Mungu vile ajibu maombi yangu, ajibu maombi yangu. Yaani matendo yako hayaoneshi kwanza Mungu. Kwanza Bwana anajua kondoo zake. Maana Bwana anakujua kama wewe si wake au ni wake. Kuna siku ndugu zangu, kuna siku hiyo ya kulia na kusaga meno. Mazoea kulia tena hapa duniani ndio atakaokwenda kuokoa huko. Maana hapa hii shetani jinsi unavyojua, vazi zako sura jinsi unavyojua, sema jinsi unavyopenda, ishi kama jinsi unavyopenda. Yesu kufa kwake pale msalabani alituachia chaguo jinsi tunapenda kuishi hapa. Kwa hiyo ukipenda kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana kwa moyo wako wote. Hawezi ukamtumikia Bwana huku utumikie shetani. Na maanisha hivi, hawezi ukaona katika huduma kesho katika dunia. Ni vyema uchague njia moja. Kwa maana kuna siku Bwana atafanya hivi, kondoo watena mkono wa kulia, alafu mbuzi watena mkono wa kushoto. Kwa maana siku hiyo ukijiona kama uko katika mkono wa kushoto, kwako jehanamu. Mkono wa kulia uenda mbinguni, uenda mbinguni. Lakini hapa kama matendo yetu gisi tunavyosema tunapenda Mungu, kama matendo yetu yanaonyesha ni bure, ni bure, ni bure. Eti mimi namjua Mungu, lakini tamaa ndio yako, tamaa ndio yako, tamaa unaharibu huduma ya Bwana. Ndugu zangu, tuchunguze Ukristo wetu. Je, imani yetu inaambatana na matendo yetu? Jinsi unavyovaa inaambatana na Ukristo unaosema pale unaimba nguo kweli inakubana mpaka uonyeshe mavazi ya ndani. Leo je, ni Mkristo? Chunguza Ukristo wako. Ndio somo la leo. Somo hili ilikuwa muda kabisa, lakini kwa somo letu siku tu nisema maelezo niliyobiri. Hiyo ndio somo langu la leo. Ningependa kupitia somo hili ujifunze kitu. Kama ni mavazi ujifunze, kama ni kupiga hatua mbele upige hatua mbele, ndugu yangu. Ndio somo langu hilo, na Bwana awabariki. Ndugu zangu, kuishi ni Kristo na kufa ni faida, lakini sasa kwa kila Mkristo wa kweli. Amen.